Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na changamoto katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha hospitali ina vifaa tiba vya kutosha, haina wataalamu, au ina wataalamu haina vifaa tiba. Serikali haioni haja sasa ya kupeleka hivyo vikaenda sambamba ili kutumia fedha hizi vizuri za walipa kodi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, namshukuru mbunge kwa sababu anakubaliana kwamba kuna wakati watumishi ni wamekuwepo kwa kweli, lakini kunakuwa na shida ya vifaa tiba na wakati mwingine vifaa tiba panakuwekwa hakuna watumishi. Kwanza nimhakikishie mbunge, na kama kuna hilo tatizo kwenye jimbo lake la hiyo irregularity aniletee tuone jinsi ya kulitatua kwa pamoja.
Mheshimiwa Flatei.
Lakini pia
Mheshimiwa Waziri ameshakuelewa. Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tumejenga vituo vya afya viwili vya Haydom na Eshkesh, havina vifaa tiba na mmetuletea madaktari. Je, lini mnapeleka vifaa tiba ili wananchi wakapata huduma ya utabibu?
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimekwisha sema hapa, rais wetu ameshatoa kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa vituo vyote ambavyo vimeisha. Nimwombe Mheshimiwa mbunge, nikitoka hapa tutakaa pamoja na yeye tujue ni vifaa gani vinahitajika ili tuweze kuweka utaratibu wa kuvipeleka kwenye eneo lake.
Mheshimiwa Zaituni.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, Hospitali ya Rufaa ya Mount Meru ina uhaba mkubwa wa madaktari. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza madaktari katika hospitali hii ambayo inahudumia zaidi ya mikoa mitatu? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya rufaa ya Mount Meru, nafikiri anachomaanisha Mheshimiwa mbunge ni upungufu wa madaktari bingwa. Ni kweli kwenye hospitali yetu ya Mount Meru, na sio Mount Meru peke yake, hospitali nyingi kuna upungufu wa madaktari bingwa. Ndio maana rais wetu ametoa bilioni 9 kwa ajili ya kusomesha madaktari bingwa, na mmesikia Dr. Samia Suluhu Hassan Scholarship ambayo inaendelea na tunaendelea namna hiyo. Lakini Mount Meru wana madaktari ambao wako shuleni ambao pia wamesomeshwa kuanzia miaka miwili iliyopita, kwa maana wakimaliza hao shule upungufu ambao uko Mount Meru utapungua.